Wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuhusiana na sheria ya vitendo vya ushoga Uganda, na wametoka na rasimu ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge. Chini ya mswada huo mpya uliopendekezwa, tabia za ushoga bado itakuwa kinyume cha sheria, lakini watu wanaojitambulisha kama LGBTQ+ bila kufanya vitendo vya ushoga hawataadhibiwa. Kosa la ushoga uliokithiri pamoja na vitendo vya ngono baina ya ndugu bado itaadhibiwa kama adhabu ya kifo. Lakini pia wananchi wanahitajika kisheria kuripoti vitendo vya ushoga ikiwa vinafanywa dhidi ya watoto na watu walio katika mazingira magumu, ambapo adhabu ya kutotoa ripoti ni faini ama kifungo cha miezi 6. Muswada huo pia umependekeza hukumu ya kifo kwa kosa la kufanya ngono zembe ukijua ya kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Kwa hiyo mtu ambaye anajitambua ya kwamba ana virusi vya ukimwi na akafanya mapenzi na mtu kwa maksudi, ikibainika atahukumiwa hukumu ya kifo. Nikukumbushe tu ya kwamba muswada huo hapo awali ulipendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 20 kwa wanaojitambulisha kama LGBTQ+, ila kwa sasa wataadhibiwa na sheria, lakini wale ambao wanajulikana au watathibitishwa na mamlaka kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja ndio ambao wataadhibiwa kisheria. Mimi ni Bakari Chijumba.